Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Leo ndo leo kuna mechi kali baina ya Simba dhidi ya AC Vita. Alafu nipo kijiwe kinaitwaje kijiwe cha?
Burudani, burudani.
Nipo kijiwe kinaitwa Burudani na napata maoni mbalimbali kutoka kwa mashabiki wa soka wa timu ya Simba Sports Club. Watajitambulisha kwa majina yao, wanaitwa nani na pia wanazungumziaje mtanange wa leo baina ya Simba na AC Vita. Unafahamika kama nani ndugu yangu?
Naitwa Jamali Ali.
Jamali Ali. Unazungumziaje mtanange wa leo baina ya Simba dhidi ya AC Vita?
Kiuhalisia mimi naona kama mtanange utakuwa mgumu kidogo. Kwa hiyo nilikuwa ushauri wangu kwa kocha ni kama ajitahidi kuchezesha viungo wakabaji wengi wawili. Kwa ushauri wangu alikuwa acheze Mkude pamoja na Lwanga.
Kwa wewe hapo utabiri wako unaweza ukaipa timu gani nafasi kubwa ya ushindi?
Naweza nikaipa timu yangu ya Simba ushindi leo.
Kwa nini Simba uipe ushindi?
Kwa jinsi kikosi kilivyo msimu huu kinaonekana kabisa kikosi kiko vizuri tofauti na miaka yote.
Unamzungumziaje akianza Mugalu?
Kwa leo nilikuwa na shauri aanze Kagere kwa sababu Kagere ana support kidogo hata ukabaji nyuma.
Unaweza ukasema Simba anaweza kushinda goli ngapi siku ya leo?
Ni goli haziwezi kuzidi mbili.
Goli haziwezi kushinda mbili.
Kuzidi mbili.
Asante. Unaitwa nani?
Naitwa Pascal Ruiwa.
Pascal Ruiwa.
Naam.
Upo utabiri wako katika mechi ya leo?
Utabiri wangu bwana, kiukweli utabiri ni kwamba Simba inashinda. Simba inashinda kwa sababu tuna advantage kidogo ya ushindi kwa sababu tulishachukua point 3 kule kwao. Kwa hiyo tutakuwa tumeingia uwanjani kwa kujiamini kwa sababu kwao tulishapata point 3. Kwa hiyo haina budi na tupate point 3.
Unaweza kuniambia wachezaji gani unaweza kusema leo anaweza akashinda?
Kiukweli wachezaji waliopo pale wote ni wazuri. Kwa hiyo kutabiri kusema hivi ni nani anaweza kafunga goli au nani anaweza kanani ni ngumu, kwa sababu kila mchezaji pale ni mzuri na akipata nafasi anaitumia vizuri.
Goli ngapi leo tunashinda?
Kwa kawaida kwa sababu mechi ni ngumu. Mechi ni ngumu nao wanakuja wamejipanga, nao ni wazuri. Tunashinda goli 2.
Wewe shabiki wa timu gani?
Mimi ni shabiki wa timu ya Simba.
Asante. Unaitwa nani kaka?
Ninaitwa Tulizo Abasi.
Ni upi utabiri wako baina ya mechi ya leo?
Mechi ya leo kiukweli imesimama, Simba wako vizuri na imani wanashinda, ni uhakika.
Goli ngapi?
Yaani hizo ni kuanzia 3. Steve Vita lazima wakae.
Goli 3.
Goli 3 uhakika Simba.
Asante. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Rashidi.
Rashidi, mshabiki wa timu gani?
Mimi wa Yanga.
Mshabiki wa timu ya Yanga. Unazungumzaje mtanange wa leo?
Mtanange wa leo wenyewe wakaze waweze kupata hizo pointi 3, angalau waendelee kushiriki kwa sababu nani wanavyoshirikisha Tanzania na kuifanya iwe juu kwa michezo, hapo tunafurahi. Angawa mimi ni shabiki wa Yanga, wale washabiki wa Simba nawapa nguvu angalau waweze kupata kufika pale wanapohitajika.
Shukrani. Mambo vipi rafiki?
Fresh vipi?
Fresh, unaitwa nani?
Naitwa Lemijo.
Lemijo, leo kuna mtanange mkali baina ya Simba dhidi ya AC Vita. Ni upi utabiri wako?
Mechi itakuwa kali kwa sababu ya stage zenyewe ambazo hizo timu mbili zinaenda kukutana, sawa.
Unaitwa nani?
Sharifu Sorefu Ndikila.
Sharifu Ndikila. Je, ni upi utabiri wako juu ya mechi ya leo baina ya Simba dhidi ya AC Vita?
Haisema, nadhani ni utabiri tu, huu ni uhakika. Kwa sababu Simba unaifahamu pia, si ndio? Umeona? Sisi tuna uhakika na tunachokifanya. Yaani AC Vita wenyewe wanajua mziki wake leo.
Kwa leo Simba lazima amchinje mtu pale kwa Mkapa.
Yaani hiyo ni lazima. Hiyo ni lazima. Kwa sababu sisi huwa tubatishi, hasa tukiwa pale Taifa. Kama tuliwapigia ugenini kwao, hapa tunakuja kukamilisha tu ratiba. Sisi hata hatuna hofu yani. Tunakamilisha tu.
Ushindi wa goli ngapi?
Kiufupi yani haziwezi pungua chini ya, yani haziwezi pungua 2. Na uhakika huu.
Je, mfano ukiwa nafasi ya kocha wa Simba, ni kikosi gani ambacho ungeanza nacho katika mchezo wa leo?
Bro, yani mimi kikosi ambacho ningeanza nacho leo ingekuwa ni hatari tupu. Kwa sababu unafahamu pale tuna kila aina ya mchezaji tunayemtaka siku hiyo, sawa eh? Kwa hiyo kikosi kile kile ambacho kimeenda kuangamiza kwao kule AC Vita Kongo ndio tunakipanga leo sasa. Na leo tunaenda kwa mbinu ya kushambulia, sio achana na ile ya kule tulienda nayo. Leo tunaenda kwa mbinu ya kushambulia mwanzo mwisho, dakika 90.
Do or die season 2.
Ndio maana yake.